Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ama leo katika darsa, alhamdulillah, tutaendelea na darsa ya jina la Mwenyezi Mungu ambalo jina hili ni jina la 23. Jina hili la 23 ni jina Al-Khafidh. Al-Khafidh ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya Al-Khafidh huwa alladhi yahfidhu al-kuffar wadh-dhulma يوم القيامة وفي الحياة الدنيا ويرفع المؤمنين بالسعادة والتقريب. Kwa maana yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhifadhi dhidi ya makafiri, visa na mitihani ya makafiri pamoja na madhalim, na atahifadhi siku ya Kiyama pia fi hayati dunia, na katika haya maisha ya dunia Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhifadhi na mwenye kuwanyanyua vyeo Waislamu pamoja na kuwapa misaada kwa kuwafanyia huruma mbalimbali. Al-Khafidh. Al-Khafidh, jina hili limetajwa katika baadhi ya aya za Qur'an na pia imetajwa katika Suratul Waqi'a pale Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'at alwaqi'a laysa alwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a. Ismu khafidh unaikuta hapa, khafidhatun rafi'a unaikuta ismu khafidh ni jina katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo majina haya yametajwa ndani ya kitabu cha Qur'an. Lakini kazi ya jina hili, mwenye kulitaja jina hili 70 mara, mara 70, rafaa Allahu anhu sharra dhalimina, Mwenyezi Mungu atamuondoshea mtu huyo shari za madhalim, atamuondoshea kutokana na watu wenye kudhulumu, atamuondoshea kutokana na visa vya madhalim. Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyu na madhalim. Na pia hata kama umedhulumiwa, basi ukilitaja jina hili kwa idadi yake, ambapo idadi ya Al-Khafidh ni 1481, basi Mwenyezi Mungu atakujalia huyo anayetaka kukudhulumu kukurejeshea amana yako. Pia man karaa 500 marra, mwenye kulitaja jina hili mara 500, qadhaita hajatahu wa kafa ma ahamahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake na atampa katika yale anayoyahitaji. Mwenyezi Mungu atakupa yale unayohitaji, unayoyatamani, unayopendeza kuyapata, Mwenyezi Mungu atakupa kwa kutumia jina hili Al-Khafidh. Na mwenye kulitaja mara 1000, amana min jamii al-adai, Mwenyezi Mungu atampa amani kutokana na kundi la maadui zake. Kwa kama mtu unafanyiwa uadui ukalitaja jina hili mara 500, Mwenyezi Mungu anakuvunjia nguvu za maadui zako, anakupa nguvu, anakupa amani, anakupa furaha ya nafsi. Kwa hiyo una uwezo wa kuvunja nguvu za maadui kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Al-Khafidh. Silaha tunazo, lakini tatizo jinsi ya kuzitumia. Alhamdulillah, ukiendelea tunaelekezwa kwamba mwenye kulitaja jina hili kwa idadi yake, rafa Allahu qadrahu baina alkhalaiq, Mwenyezi Mungu atamnyanyua huyu mtu cheo chake katika jamii ya viumbe vinavyomzunguka. Ukilitaja kwa idadi yake, idadi yake ni ipi? 1481. Kwa kama utalitumia jina hili kwa hesabu hiyo ya mara 1481, Mwenyezi Mungu atakunyanyua katika jamii. Na maana unataka cheo, unataka uongozi, unataka madaraka, unataka hiki, unataka kile, kile unachokihitaji, kwamba labda unataka uonekane kuwa ni sehemu ya mtu katika jamii, unahitaji cheo, unahitaji utawala, tumia jina la Mwenyezi Mungu Al-Khafidh, Mwenyezi Mungu atakunyanyua. Na pia yuslihu liduai ala alfajr wa qata'a dabir adh-dhalim, pia Mwenyezi Mungu humsuluhisha mtu mwenye kusoma dua hii baada ya salati al-fajr na kumvunjia nguvu ya mtu mwenye kumdhulumu. Na mwenye kulitaja mara 1481, Mwenyezi Mungu humuondoshea madhara na pia humbainishia jina la kujua kwamba ni nani mbaya wake. Mwenyezi Mungu humbainishia. Lakini unapokuwa umelitaja jina hili Al-Khafidh, ukumbuke dua khas, Dua khaswa kwa kutumia ismu khafidh. Unapokuwa umemaliza kulitaja hili dua, dua khas ni bismillahir rahmanir rahim, ya khafidh anta alladhi khafadhta rutba ahla alfujur ahla aljuhudi fi ad-dari wa anta alladhi taqma'ahum biqahrika wa sifatika المثلات wa anta alladhi ta'azzaza alayhim lima awjadtahum bihi inda al-aqsabi الحسنات وسيئات أسألك بسر الأسرار في قلوب الأبرار والأخيار وبنور الأنوار والمنابسط في الأقطار أن تجعلني خافضا لنفسه وسري في مقام العبودية متخاشعا لك عند ظهور تنزلات بسر الربوبية والخطابية الإنسية وارزقني خطا وأفرا من المعارفة الإلهية إنك سميع الدعاء قادر على ما تشاء يا رب العالمين. Hii ndo dua khaswa, kwa maana unapokuwa umemaliza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Al-Hafidh, basi unatakiwa urudie kusoma dua hii mara tano, mara tatu, mara saba, mara tisa, mara 11, 13, 15, 17, 19, 21, idadi ya witri. Unaisoma dua hii kwa ajili ya kufungia hiyo, na pia una uwezo wa kumwomba Mwenyezi Mungu akakusahilishia mkhadim ambaye ni mtumishi, mkhadim mtumishi al-Maliku Akiyailu. Malaika huyu mtumishi wa jina hili la Mwenyezi Mungu ni Akiyailu. Malaika mtumishi Akiyailu, yeye unamuomba Mwenyezi Mungu akusahilishie aweze kukutumikia. Jinsi gani ya kutumikisha hao malaika, tuendelee kufuatilia darasa zijazo. Pindi tutakapomaliza kuelezea dua za kutumia majina ya Mwenyezi Mungu, tutaelekeza jinsi ya kuwatumikisha Malaikatur Rahman wenye kutumikia aidha sura za Qur'an ama majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chief Goba Mpakani, Dar es Salaam, karibu. Salamu alaikum. Namba za simu plus alama ya kujumlisha 255 255 784 784 63 63 89 89 89 89. Wabillahi tawfiq.